Mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel ametoa baraka zake kwa wanafunzi zaidi ya 100 wanaotarajia kwenda kusoma nje ya nchi na kuwataka kuchukua maarifa na taaluma kisha kurudi nchini Tanzania kuendeleza hatua za maendeleo ya taifa.
Fahamuni ya kwamba wazazi kuna furaha wanataka kuiona na sio furaha nyingine isipokuwa umekwenda kutimiza lile ulilokuwa umelifuata kwa wakati. Na kama hivi tulivyokutana hapa, tutakutana sehemu tucheze, lakini mzazi mwenye opportunity, tafadhali tuletee opportunity, kwa sababu hiyo ni bridge kwenye upande wa employment kwa vijana wetu mbele ya safari. Mwanafunzi anaenda Asia Pacific University nchini Malaysia. I say Caleb, nenda kabebe maarifa. Wa Malay wametransform a lot kutokea nchi za kimagharibi, katuletee maarifa.
Mkurugenzi mtendaji Abdul Malik Molel amesema hayo wakati wa kikao cha ugawaji wa visa na nyaraka muhimu za wanafunzi za kusafiria kilichoshirikisha wazazi, walezi, wanafunzi, Bodi ya Utalii Tanzania TTB na taasisi ya kifedha ya benki ya CRDB. Katika kikao hicho, Bwana Abdul Malik ameweza kueleza hatua muhimu za kuzingatiwa kabla ya safari kwa mwanafunzi, mwongozo ambao umetolewa katika kitabu maalum.
Mambo gani ya kuzingatia kabla ya departure? Cha kwanza ni passport book, university admission letter and visa letter, original academic certificate, hakikisha unazo. Mimi nimewaaminisha vyuo vikuu you are a genuine student, lakini ni haki ya chuo kikuu kuverify.
Akizungumza na wanafunzi katika kikao hicho, mwakilishi wa masoko Bodi ya Utalii Tanzania TTB Bwana Nasor Hassan Gwamatatu ameshauri wanafunzi kwenda kusoma nje ya nchi na kuitangaza Tanzania kwa mazuri yake na kuzingatia maadili ya taifa.
Niwaombe vijana wenzangu, mwende mkaisemee Tanzania kwa uzuri, tusiende kuwa wanaharakati. Hii ni nchi ambayo ina amani, ni nchi ambayo ni nzuri kwa kila mgeni ambaye anapenda kutalii. Lakini pia Utanzania ni tabia njema, ni uadilifu. Sawa jamani, eh? Ni maadili mema. Mengi wakati mkurugenzi alivyokuwa anapita hapa kuzungumza, mengi ulikuwa ukiyaona ni swala zima la kimaadili, na huo ndo Utanzania.
Naye mwakilishi wa benki ya CRDB Bwana Abdallah Mkweka amefafanua huduma za kibenki zinazotolewa kwa wanafunzi wa kimataifa.
Tutazungumzia aina hii akaunti basing on the student perspectives. Ili uweze kupata mawasiliano ya sisi moja kwa moja, tutakupa akaunti ya Tanzanite. Hii akaunti ina sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, hii akaunti haina makato ya mwezi. Sasa hivi society inaenda kwenye cashless transactions. Kwenye cashless tuna sim banking, tuna internet banking na tuna cards. Aina ya kadi zetu tuna debit card na tuna credit cards.
Miongoni mwa wazazi waliohudhuria mkutano huu wameuliza swali juu ya uwepo wa umoja wa wanafunzi wa Kitanzania katika vyuo vya nje ya nchi, swali ambalo limetolewa ufafanuzi na mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel.
Je, katika vile vyuo kuna umoja wa wanafunzi kutoka Tanzania?
Tuna deal na association za wanafunzi wa Tanzania walioko kule, ila kila university tunakupeleka wanafunzi tuna appoint kiongozi wa wanafunzi wale kupitia Global, ili kuwe kuna easy communication kati ya sisi na wao. Lakini la tatu, mzazi, accessibility ni kama tulivyokuwa tunadili na wewe wakati mwanafunzi ameanza admission, amefanya malipo, anakwenda kwenye visa, bado yule stafu ambaye ulikuwa unadili naye unaendelea naye mpaka kipindi cha mwanafunzi masomo yake yamekamilika.
Hili ni kundi la pili la wanafunzi wanaoelekea masomoni nje ya nchi kwa mwaka wa masomo 2025-2026 katika vyuo vikuu mbalimbali nje ya nchi kwa nchi kama China, India, Malaysia, Cyprus, Uturuki, UK, Poland na kwingineko duniani.